بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi na wale wote wanaofuatilia vipindi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, tunaendelea na ufafanuzi wa yale yanayofundishwa katika fani ya historia kidato cha nne, tukiwa tunaangalia namna Uislamu ulivyokuwa unaendelea wakati wa Tanganyika huru. Tuliona kwamba mpaka mwaka 1960 wale waliokuwa viongozi wa iliyokuwa East African Welfare Society iliyoanzishwa mnamo mwaka 1933 wakiwa wamekwenda kwa Mwalimu Nyerere kuelezea masikitiko yao kwamba magazeti ya serikali na magazeti ya chama yalikuwa yana wahujumu Waislamu. Lakini inabidi sasa katika kipindi hiki tujaribu kuzungumza kwamba chanzo cha uadui huu ilikuwa mnamo mwaka 1900 katika siku za mwanzo tu za uhuru, ambapo katika mkutano wa halmashauri kuu ya tano uliofanyika katika ukumbi wa Karimjee, ilikuwa mwaka ambao mambo mazito yalijitokeza. Ilikuwa ndio mwaka ambao kanisa Katoliki liliteua wagombea wake wapambane na wagombea waliokuwa Waislamu katika uchaguzi wa serikali Kigoma na Bukoba, na pia ulikuwa ndio mwaka ambao rais wa tano Mwalimu Nyerere alipogombana na East African Muslim Welfare Society kupitia Bilali Rehani Waikela. Lakini pia ni mwaka ambao halmashauri kuu ya tano ilivunja baraza la wazee wa tano lililokuwa limetawaliwa na Waislamu kwa madai kuwa baraza hilo lilikuwa likichanganya dini na siasa. Na ni mwaka huo huo ambao halmashauri kuu ya tano ulikuwa mwaka ambao ulifanya maamuzi nyeti ya kidini. Mwaka ule Bibi Titi na Nyerere walishambuliana kwa maneno ndani ya halmashauri kuu ya tano kuhusu jambo jingine tena la kidini lilokuwa likihusu East African Muslim Welfare Society. Wanakamati wawili wa halmashauri kuu ya tano, Selemani Kitundu na Rajabu Diwani, waliiomba halmashauri kuu ya tano imjadili Aga Khan na nafasi yake kama patron wa East African Muslim Welfare Society. Kitundu na Diwani walidai kuwa wanahabari Aga Khan anataka kuitawala Tanganyika kupitia Waislamu na East African Muslim Welfare Society. Kwa ajili hii basi wakapendekeza East African Muslim Welfare Society ifungiwe. Nyerere aliwaunga mkono Selemani Kitundu na Rajabu Diwani. Bibi Titi akasimama kishujaa dhidi ya Diwani, Kitundu na Nyerere. Akasema hakuna kati yao aliyekuwa na haki ya kuifungia jumuiya yoyote ya Waislamu. Kama walikuwepo watu ndani ya East African Muslim Welfare Society ambao walikuwa wanakwenda kinyume na sheria, basi watu hao wapelekwe mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Bibi Titi akaendelea kusema kuwa East African Muslim Welfare Society imekuwepo kabla ya tano na siku zote imekuwa ikitoa huduma kwa Waislamu. Inasemekana hasira zilipanda na kukaa na kutoleana maneno kati ya Bibi Titi na Mwalimu Nyerere. Bibi Titi akamwambia Mwalimu Nyerere, hamuogopi yoyote ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhuma zile dhidi ya Aga Khan na East African Muslim Welfare Society hazikuweza kuthibitishwa na halmashauri kuu ya tano, ikaliachia jambo lile kwa wakati ule. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa amefedheheka. Kuanzia hapo akajenga chuki dhidi ya Bibi Titi na kumweka Rajabu Diwani na Suleiman Kitundu karibu yake. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1965, Bibi Titi Mohamed na Tewa Saidi Tewa wakapoteza viti vyao kwa watu ambao walikuwa hata hawafahamiki. Wa kwanza akiwa ni AM Mtanga na wa pili akiwa ni Ramadhani Dola. Iliaminika kuwa Nyerere alikuwa anahusika na kuanguka kwa Bibi Titi na Tewa. Kuanzia hapo mambo yakawa dhahiri.
Nyerere alikuwa amewatangazia vita wote wawili, Bibi Titi pamoja na Tewa Said Tewa. Mwalimu Nyerere alikuwa sasa ana imani kuwa wale maadui zake wawili walikuwa wamekwisha kisiasa, lakini kilichokuwa kikimuudhi Mwalimu Nyerere zaidi ni ile taarifa kuwa Tewa Said Tewa alikuwa akipewa mapokezi makubwa sana na Waislamu katika ziara zake huko mikoani kama rais wa East Africa Muslim Welfare Society. Sasa mwaka 1968 Bibi Titi na Tewa walipokwenda kumwona Mwalimu Nyerere kuhusu jambo lililokuwa likiwahusu Waislamu, Nyerere alikuwa amejitayarisha vyema. Viongozi hawa wawili wa Waislamu walimueleza Mwalimu masikitiko yao jinsi redio ya serikali na magazeti ya TANU yalivyokuwa yakiandika habari kuhusu matatizo yale ya Waislamu. Walidai kuwa TANU ilikuwa ikichanganya dini na siasa. Walikuwa wakimtahadharisha kuhusu jambo hilo. Hawakuwa wengine ila marafiki zake wa zamani na wa kutumainiwa, Tewa Said Tewa na Bibi Titi. Marafiki wa kutumainiwa kwa sababu Titi ndiye aliyemuunga mkono Mwalimu Nyerere katika siku za mwanzo za TANU, pale Suleiman Takadira, mmoja wa wazee wa TANU, aliposema kuwa TANU ilikuwa na Ukristo kama Mwalimu na Rupia, rais wa makamu wake walivyokuwa Wakristo, yeye mwenyewe aliupa mzalendo nafasi ya mbele na Uislamu ukawa unafuata nyuma. Nyerere alijibu kwa mkato, mmeamua kunipiga vita, jiandaeni. Mwalimu Nyerere alikuwa anamwambia Tewa Said Tewa na Bibi Titi Mohamed uso kwa uso wajiandae kwa kile kilichokuwa dhahiri, vita vya msalaba dhidi ya umoja wa Waislamu. Sheikh Suleiman Takadiri aliyaona haya na aliiomba TANU toka mwaka 1958 pawepo na uhakika kuwa Wakristo ambao walikuwa wanapanda juu ya migongo ya Waislamu na kuchukua uongozi hawatakuja kuwafanyia uadui Waislamu pale Waislamu watakapokuwa sasa wanataka kugawana madaraka ya kuongoza nchi sawa na Kristo baada ya uhuru. Tewa Said Tewa, mwasisi wa TANU, waziri katika serikali ya kwanza ya uhuru, balozi katika Jamhuri ya Watu wa China na rais wa Baraza la Tanzania la East Africa Muslim Welfare Society, pamoja na Bibi Titi, mwanamke aliyewakusanya wanawake wote nyuma ya Mwalimu Nyerere na TANU, walikuwa wakisemwa na Nyerere kama vile watoto wadogo wa shule waliokuwa watukutu kwa sababu tu walikuja kumfahamisha rais kuhusu kukiukwa kwa maadili ambayo ilihitaji yeye ashughulikie mara moja na kutoa uamuzi. Ulipofika mwezi wa Oktoba, mgogoro ukachukua mwelekeo mpya pale makamu wa rais wa Tanzania Abedi Amani Karume alipoishambulia East Africa Muslim Welfare Society kuwa ni chombo cha unyonyaji. Kutokea hapo, Karume akawa anafanya mashambulizi na kutoa shutuma kwa East Africa Muslim Welfare Society, wakati mwingine akijaribu kufananisha uhusiano wa East African Muslim Welfare Society na Waislamu katika mtazamo wa Kimarxist, akidai kuwa jumuiya ile kilikuwa chombo cha makabaila wakubwa na kilikuwa chini yao kikiwanyonya watu wa chini. Mgogoro ulipozidi kukua, mashambulizi yakahama sasa kutoka East African Muslim Welfare Society na kuhamia kwenye mafunzo ya msingi katika Qurani tukufu. Katika mkutano wa hadhara Zanzibar, Karume alitoa changamoto kwa Muislamu yeyote ajitokeze bila ya woga kupinga kauli zake mbili kuwa hakuna tofauti kati ya Uislamu na Ukristo na kufunga sio lazima. Lakini juu ya mashambulizi dhidi ya uongozi wa Waislamu kutoka serikalini, Nyerere alikuwa hana uwezo wa kumgusa Mufti Sheikh Hassan bin Amir licha ya kuwa alishaonesha kukosana na serikali mara tu baada ya uhuru, pale kanisa Katoliki lilipotoa vitu vya kukumbuka uhuru vilivyokuwa vimenakshiwa picha za Kikristo. Sheikh Hassan bin Amir alikereka na hili, na hasa pale George Kahama aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani alipokwenda Italia kuweka uhusiano baina ya Tanganyika na Vatikano. Kuanzia hapo Sheikh Hassan bin Amir kupitia Dawati Islamia na kupitia wanafunzi wake waliokuwa wameenea nchi nzima alianza kuandika hutuba za Ijumaa na kuzisambaza katika misikiti ya nchi nzima, na hutuba hizo zikiwa zinasomwa kila swala ya Ijumaa. Ujumbe wake kwa Waislamu ulikuwa Waislamu watumie fursa iliyoletwa na uhuru kwa kujielimisha ili wagawane madaraka sawa na Kristo katika kuiendesha nchi. Sheikh Hassan bin Amir akaanzisha mfuko wa elimu ambao Waislamu walitakiwa kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule. Kwa ajili ya kuingia kwake kati pale Nyerere alipotaka kuivunja East Africa Muslim Welfare Society, Sheikh Hassan bin Amir akaonekana ni kikwazo kwa Ukristo kuukalia juu Uislamu. Sheikh Hassan bin Amir alikuwa na nguvu sana kiasi cha kwamba si Nyerere au yeyote aliyeweza kumgusa kwa wakati ule. Sheikh Hassan alikuwa kwenye siasa kabla ya vijana waliokuwa katika TANU, na nafasi yake katika umma wa Kiislamu na uzalendo wake ilikuwa hauna shaka. TANU ilipoasisiwa, Sheikh Hassan bin Amir alikuwa akiwakatia watu kadi za TANU msikitini huku akidarsisha. Baadhi ya wanachama shupavu wa TANU ambao Sheikh Hassan bin Amir aliwaingiza katika TANU ni Sheikh Musa Rehani ambaye alipewa kadi yake ndani ya msikiti Kigoma. Wakati Nyerere alipokuja Dar es Salaam mwaka 1953 alimkuta Sheikh Hassan bin Amir mwenyeji katika siasa. Baada ya uhuru, Sheikh Hassan bin Amir alijiuzuru siasa kutokana na kauli yake, alisema kuwa ili awatumikie Waislamu vyema. Nyerere alifahamu fika kuwa haitakuwa rahisi kwake kumweka Sheikh Hassan bin Amir kizuizini kama alivyofanya kwa Waislamu wengine. Sheikh Hassan bin Amir alikuwa ndiye mufti wa Tanganyika na Zanzibar, na kwa ajili hii alikuwa na hadhi kubwa katika umma wa Kiislamu. Halikadhalika haikuwa rahisi kwa yeyote kumkiuka Sheikh Hassan bin Amir na kuchukua uongozi wa Waislamu. Hebu tuangalie kuasisiwa kwa BAKWATA mwaka 1968. Hadi kufikia juma la kwanza la mwezi Desemba, mikoa mitatu kati ya 17 ilikuwa tayari imeshajitenga na kutoka East Africa Muslim Welfare Society. Kile kikundi cha Adam Nasibu kikaunda kamati kwa ushirikiano na kamati ya Maulidi ya Dar es Salaam, Adam Nasibu akiwa katibu na Sheikh Abdallah Chaurembo mwenyekiti. Kamati hii ikaitisha mkutano ukumbi wa Anatoglo tarehe 3 Desemba mwaka 1968 kujadili mgogoro. Aliyetumiwa kutoa tangazo lile alikuwa ni katibu wa kamati ya Maulidi na swala ya Idi Y Osman. Kundi la Adam Nasibu lilikuwa na mchanganyiko wa watu waliokuwa wanaungwa mkono na serikali, Adam Nasibu akiwa kiongozi. Halikadhalika kulikuwa na Waislamu waliokuwa na nafasi katika TANU kama Sheikh Abdallah Chaurembo na Juma Swed, kiongozi wa TANU kutoka Bukoba. Ilikuwa wazi kuwa serikali ilikuwa inamtayarisha Sheikh Abdallah Chaurembo kuchukua nafasi ya mwalimu wake na mtu aliyemfikisha pale alipo Sheikh Hassan bin Amir. Ikawa sasa lazima Sheikh Hassan bin Amir aondolewe na kupelekwa Zanzibar ili lile kundi la serikali chini ya Adam Nasibu liweze kuchukua uongozi wa Waislamu bila kipingamizi chochote. Wakati vurugu hizo zinaendelea, kamati kuu ya TANU ilikuwa ikifanya kikao chake Tanga. Adam Nasibu, Omar Muhaji, Sheikh Abdallah Chaurembo na Sheikh Saleh Masasi walipanda ndege hadi Tanga kwenda kushauriana na kamati kuu ya TANU jinsi ya kumaliza mgogoro wa Waislamu. Ujumbe huu ulikwenda Tanga kuonana na Nyerere huku ukiwa na orodha ya Waislamu ambao kile kikundi cha Adam Nasibu kilitaka serikali iwakamate na kuwatia kizuizini ili msuguano upate kumalizika. Dossa Azizi aliona Nyerere akipewa karatasi wakati kikao kikiendelea, lakini hakufahamu ujumbe uliokuwamo ndani ya karatasi ile hadi hapo baadaye. Alikuja kutambua habari za karatasi ile baada ya majuma mawili kupita, wakati alipofuatwa na jamaa zake mmoja kuomba aingilie kati ili rafiki yake aliyetiwa kizuizini na Nyerere aachiwe kutoka jela ya Ukonga. Nyerere alipofahamishwa habari zile na Dossa, alisema kuwa yeye hakufahamu kuwa rafiki yake Dossa alikuwa katika orodha ile, ambayo kwa umuhimu wa jambo lile ilibidi aletewe Tanga wakati wa mkutano wa kamati kuu. Kwa kejeli, Nyerere alimwambia Dossa kuwa yeye huwa hachukui tabu ya kusoma majina ya watu anaowaweka kizuizini kwa kuwa anawaamini wale wanaofanya kazi ya kumletea majina yale. Inspekta Jenerali wa Polisi Hamza Aziz, mdogo wake Dossa, alipopokea amri kutoka kwa rais kupitia waziri wa mambo ya ndani kuwa amkamate Sheikh Hassan bin Amiri, hakuweza kuamini masikio yake. Alitaka afahamishwe sababu za kutaka kukamatwa mufti, kiongozi wa juu kabisa katika safu ya uongozi wa Waislamu katika Tanzania. Alipoambiwa kwa sababu ni kuwa anaihujumu serikali, Hamza Azizi alimwambia waziri wa mambo ya ndani kuwa huenda kuna makosa katika amri ile. Alimfahamisha waziri kuwa yeye binafsi alikuwa anamfahamu mzee yule toka yeye Hamza alipokuwa mtoto mdogo, akimfahamu Sheikh Hassan bin Amir kama mwalimu na mtu aliyeshiriki ukombozi wa Tanganyika. Msimamo wake, heshima yake na wadhifa yake mbele ya Waislamu ipo juu kabisa. Inspekta Jenerali wa polisi alimwambia waziri kuwa haitawezekana kwake yeye kutia amri ile kwa sababu yeye haamini kuwa tuhuma zile dhidi ya Mufti Sheikh Hassan bin Amir ni za kweli. Nyerere alifahamishwa na waziri wa mambo ya ndani kuwa Inspekta Jenerali wa polisi Hamza Azizi amekataa kutia amri yake ya kumkamata Mufti. Nyerere alitoa amri kwa watu wa usalama wa taifa kumkamata Sheikh Hassan bin Amir. Hii ilikuwa ni kinyume na utaratibu kwa kuwa usalama wa taifa hawana mamlaka ya kukamata watu. Ndipo ambapo tutaendelea na kipindi kijacho kuangalia, je, Sheikh Hassan bin Amir alipokamatwa na usalama wa taifa kulitokea nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.